Wiki kadhaa zilizopita tulishuhudia Chief Godlove akionekana akiwa pamoja na Gigy Money kule nchini Kenya wakiwa wanakula bata ndani nyumbani kwa Chief Godlove. Lakini ilikuwa ni video ambayo of course haikuwa ya kawaida kawaida. Alionekana Chief Godlove akiwa yuko kifua wazi wakiwa wana bang na Gigy Money. Wengi walisema maneno mengi tofauti tofauti, lakini zaidi na zaidi wengine hawakuamini kama kuna kitu kingine tofauti ambacho kingeweza kutokea baina ya hawa watu wawili, kutokana na kwamba wengi wanafahamu ama wanajua huenda Chief Godlove ni nyuki wa mashineni, kwa maana hawezi kufanya mapenzi, so hawakuwa na wasiwasi kwamba kuna chochote kingeweza kufanyika. Sasa finally bwana Gigy Money ameweza kuja kuropoka na kusema kwamba anataka tena kurudi Kenya kutokana na haya ambayo ameweza kuyazungumza hapa. Nitaenda kunukuu hapo uweze kufahamu nini hasa ambacho Gigy Money ameweza kuzungumza kinachofanya aweze kurejea nchini Kenya kwa Chief Godlove kwa mara nyingine tena, ikiwa ni siku kadhaa tangu yeye alivyoweza kutoka huko nchini Kenya. Sasa kabla sijakupa hii update hapa, naomba nikukumbushe muda wangu hapa ndo mahali sahihi ambapo tutakuwa tunapata updates nyingi zaidi kuhusiana na trending issues. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kwamba ili usiweze kukosa video yoyote, hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama na kukisikiliza katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote nakuletea on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu, tulishuhudia ile video, of course ilienda viral kinoma noma, Chief Godlove pamoja na Gigy Money wakiwa wanakula bata, Chief Godlove akiwa kifua wazi. Gigy Money hakuweza kusimulia chochote baada ya kutoka pale, zaidi tu tuliona alikuwa anamshukuru sana Chief Godlove na kusema tu kwamba thanks my bro, yani kwa kipindi kile alikuwa anamuita kama bro. Lakini baada ya kurudi siku kadhaa zimepita, kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Gigy Money ni mtu fulani hivi ambaye huwaga ni kama vile friji aligandishi, so ameweza kuropoka siri ambayo watu wengi wameshangaa kwamba kumbe kuna kitu cha ziada ambacho waliweza kukifanya yeye pamoja na Chief Godlove kule nchini Kenya ile siku ambayo waliweza kuposti video wakionekana wakiwa wanakula bata. Sasa kwa maneno ambayo huyu Gigy Money ameweza kuyazungumza, ni dhahiri kabisa kwamba inaonekana Chief Godlove pamoja na Gigy Money waliweza kufanya mapenzi, ambapo Gigy Money anasema kwamba nimemisi sana penzi la huyu jamaa. Kiukweli huyu mbaba alijua kuniwezea, natamani tena nirudi Kenya kwa sababu nimekumisi sana, ili niweze kuja kupata kile ambacho uliweza kunipa ile siku nilivyokuja. Ni maneno ambayo amezungumza Gigy Money. Kama ambavyo tunafahamu hanaga kabisa mshipa wa aibu, huwaga anazungumza tu, na licha ya kwamba tunafahamu huyu Gigy Money ana mpenzi wake kabisa, lakini ameweza kufunguka na kusema maneno hayo ambayo wengi wamekuja kushtuka na kuona kwamba kumbe kuna kitu cha ziada ambacho watu hawa waliweza kukifanya wakati Gigy Money alivyokuwa ameenda kumtembelea Chief Godlove kule nchini Kenya. Sasa mengi yamezungumzwa huku wengi wakijiuliza kwamba Gigy Money ina maana alipewa labda show ya kwenda kiasi kwamba anatamani kurudi kwa Chief Godlove ili akaipate hiyo dozi ambayo aliweza kupatiwa hizo siku kadhaa alizokuwa ameenda, au kuna kitu kingine hapa cha ziada ambacho pengine wanajaribu tu kutengeneza kiki ili mwisho wa siku attention iweze kuwa kubwa zaidi na waweze kufuatilia kiundani zaidi. Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.